Jamani, huo ni upande wa wageni, huu ni upande wa ndugu.
Pale kuna nini? Mbona harufu ya vyuku?
Ambaye hajafika hapa ni Uncle Patrick, yupo kwenye majina ya familia ila hatumjui.
Jamani, karibuni. Kaka samahani, hiyo sehemu ya ndugu tu.
Makalio wanayo ndugu zenu peke yenu, wengine tukae wapi? Viti vimejaa, tule tumesimama. Hamjui kama kula ni ibada. Huyo ndugu yenu ambaye ajaja akifika mwambieni aje ni mbebe. Mnanijua mimi ni nani? Naitwa Uncle Patrick.
Kumbe ndo Uncle Patrick.
Kwani Uncle Patrick ni nani? Mbona shobo nyingi? Isije ikawa nimejipa jina kumbe jina la kichawa huko. Mambo ya Uncle Patrick yo kula kamasi na mtoa mtu koromeo. Mwenyenyo.
Mwenyenyo, umushanda mileshenyo. Munyenyo Rozi. Munyenyo Tedi, umulasi na milanyone.
Mbona makofi? Kusogezana tu meno. Umekuja kwenye sherehe yako vizuri, ulikuwa na mwanya ila mwanya umesogezwa meno yote yaibananishwa kwa makofi ya ndugu.
Jamani, Uncle Patrick huyu hapa, njoni mumsalimie. Munyenyo Uncle Patrick.
Munyenyo Uncle Patrick za siku bwana. Tangu 2005. Mbona Uncle Patrick haongei?
Habarini za jioni mabibi na mabwawa. Samanini jamani, msonijua mimi ndo Uncle Patrick. Mizinga wa saa 24, mluka sarakasi wa kimataifa. Nikilewa na staki bugza.
Uncle Patrick, na huu ni nani?
Uncle Patrick wa online.
Wewe mbona ulokosa wazazi? Mimi ndo mwenye shughuli. Toka nje. Yaani umejibu vibaya, alafu kumbe sio Uncle Patrick. Ndio maana nilitaka kushangaa hichi kituko kwenye ukoo wetu kitafata nini?
Ukimaliza kuongea niambie, maana hata ukinitukana tusigani aliniingii yote naona kama unajisomea kwenye Agano la Kale. Mimi ninayo ya Agano Jipya. Nikikusomea hapo utavua nguo zaidi ya albadili. Naombeni nikae jamani, nimeshamuona anko wenu. Haya, pokeeni pombe yenu mkae nayo, muipige makofi yenu ya salamu na mikono yenu ilivyokuwa migumu kama mnafanya kazi ya kufanya masaji mawe. Pombe zote zitamuisha. Kwa hiyo niiteni mbwa, paka shume, nyati mwenye kalio moja. Yote hayo sio mageni kwangu. Mambo ya kuniita mbwa unadhani mimi nitaumia? Kwani sina mkia?
Narudia tena, mimi ndo mwenye shughuli. Hii sio sheria ya kuvamia, ni ndugu na waalikwa peke yake. Hivyo toka nje. Sitaki tukushike tukutoe nje na huo uzee tukuvunje tupe kesi. Toka nje bwana, toka nje.
Mmenilamba makofi alafu mnaniambia niondoke bila kula. Yaani nisipoondoka bila kula basi narudishie makofi yenu. Yaani nimekubali kila kitu bado mnanitukana. Sasa nitaondoka ila nitawaacha hamna amani.
We Al-Qaeda.
Inawezekana, kwani sina bunduki? Wataka nikufuatilie wazungu na wanakuja kama ifuatavyo. Eti nitoke nje ndio kushika na huo uzee wako tutakuvunja. Kwa watu gani kunivunja? Sherehe kama vile wamekutana watu wenye viliba tumbo. Mlinzi mwenyewe huyo bodyguard anayekagua watu, picha linaanza na kitambi. Sura ya mama. Hata mzuia nani asiingie ndani kashinda kuzuia kitambi chake kisichomoze. Yaani ukao mbovu paka mbovu tena. Najishusha, mnalazimisha kuninyanyua tu na hiyo shepu kama TV ya kisogo. Umbo limekaa hovyo, kitambi na kalio vimeendana. Yaani kwani wewe mbele yako wapi, nyuma yako wapi? Yaani kitambi kikubwa kalio dogo. Yaani umeumbwa vizuri. Umefika duniani umejigeuza kio chini miguu juu. Yaani uko mbovu ni vitambi tu mpaka mabibi. Yaani ila makofi mpo vizuri. Mnajua kusalimiana kuliko kushika hela. Basi wageni wamekuja wale mnapiga tu makofi kupakua.
Jamani, kwa watu wa jikoni pakueni watu wale.
Mpaka mfokewe. Au mmepika watu ndio maana hamtaki watu wale. Na mimi isiragi kwa shughuli za watu, na hii ndio itakuwa shughuli ya kwanza kula kwa sababu mmenikwaza. Na siri mimi na watu wenye vitambi, nifungeni take away. Yaani kwanza hapa nimepita bahati mbaya tu kama njia hii zote ni kudra za Mwenyezi Mungu. Nyie muenjoy.
Tuna enjoy.
Tumeenjoy. Mfungeni aondoke.
Sasa mjifanye mna haraka kama mnahalisha, mnifungie haraka haraka, msiweke pilipili na matunda. Nitarudi kuliwind kichambo.
Wewe bwana mdogo, we nani kwanza unaongea? Mi askari nitakukamata nikuweke ndani we.
Na wewe Ahmada na harufu zako za mikojo. Wewe ndio unafanya ukoo huyumba. Amekupa umaarufu kumbe mlevi. Maarufu wa ukoo mlevi. Ule ukoo utaacha kuyumba. Analewa mwingine vitambi wanapata wengine. Nitakutoa pombe na utaacha kabisa kwa maneno. Niache.
Siachi pombe wewe, siachi.
Ukilewa na kusubiri nje na kubeba utaenda kuombea maji mbele.
Ah, wewe siwe. Mambo ya kautaka sitaki. Naombeni maji ya limao, siongezi pombe mimi.
Haya, taarifa mpya kwa ndugu huyo ameshaacha pombe. Akilewa mwambieni Uncle Patrick kwa online atakuja kuchukua. Hanywi tena pombe huyo. Haya, naombeni na hela ya tiba.
No.